Bana, hivi Simba unaizungumziaje dada?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Eh? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi, hiyo saa 3 usiku mimi siuelewi.
Wa si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Mtanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja anawapokea watu hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu na nyamaza kimya kimya.
Ndio.
Wewe niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu, sio robo. Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa.
Wewe huko tushaenda sana.
Umenielewa? Na nina imani na yule baba. Tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una imani naye?
Naam.
Apewe mkataba, apewe mkataba.
Apewe mkataba.
Wamesema wanamsubiria watampa mkataba baada ya mechi ya tarehe 23.
Unajua Simba mambo yao. Hawanaga kelele kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi. Viongozi wote wamekamilika. Wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule.
Mpe salamu, tumpelekea.
Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno hayo hayo ndio walikuwa wanamfanya wale waonekane.
Yes.
Wewe sasa hizi unamsikia?
Ashura cheupe unamaanisha nani? Haji Manara?
Wewe mjui. Ah, kumbe sasa unamjua.
Anajijua mwenyewe, tumpelekea mwenyewe.
Wewe mjui. Ndio yeye, mpe salamu.
Ampe salamu, tumpelekea.
Mwarabu wa msondo yule.
Alikuwa anaombea leo ikiwezekana Simba mpoteze mechi yao. Unamwambia nini?
Kachemsha. Hiyo tumeshamstukia, ilikuwa zamani. Sasa hivi yani atasubiri. Na asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Kwa sababu vitu anafanya makusudi kusudi apewe likizo asitangaze Yanga. Yule ni mwanachama wa Simba halali kabisa, nikwambie labda. Ila Simba sasa hivi hawamtaki.
Hivi dadangu Aziz Ki na Chama nani
Wewe.
Asante. Labda nikupe basi.
Swali hilo hatutaki. Swali hilo hatutaki.
Mtangazaji unamfananisha Chama, unamfananisha Chama.
Narudia.
Chama achana nayo.
Dunia nyingine hiyo.
Chama achana naye, dunia nyingine Chama baba. Acha baba usimfananishe.
Kwa kuna Aziz Ki wangapi ili umpate Chama mmoja?
Bwana wewe huyo nani? Yaani nikwambie kitu, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Simba kikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao.
Yes.
Umeona Fili?
Ndio.
Si wamemfuatilia?
Ndio.
Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kule, akamwambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba wapo. Siwezi kuondoka kokote. Umeona? Saa hizo wamemfuatilia Manzuki, Manzuki, Manzuki. Kaambia jamani, mimi sitaki jamani. Niacheni kama nilivyo. Sasa wasubiri mambo mazuri Simba atakayekuja.
No doubt.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki na wapenda wote, na tushikamane, tunapenda, tunapendana, tunasubiri tarehe 23 tujaze uwanja.
Tunasubiri tarehe 23. 23. Mtamfunga? Mapema. Mapema.
Yaani yule kama kibao kashakigeuza.
Mazoea,
Juu chini, chini juu. Unapoambiwa mbele geuka unakuwa wewe. Wa nyuma wa mwisho.
Wa mwisho.
Na nataka aniambie yeye mtangazaji. Nikikwambia hapa mbele geuka unakuwa wangapi? Wa kwanza.
Jijibu mwenyewe.
Ukiambiwa nyuma geuka unakuwa ngapi? Wa mwisho. Huu mziki ndio umeanza.
Asante dadangu.
Asante na wewe.
Na mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Na sio kwa maneno kwamba Phiri anaonyesha tangu Simba tumempiga Nyasa Big Bullet nyumbani kwake goli 2, Phiri kafunga, tumekuja kwa Mkapa Phiri kafunga, tumekwenda Primeiro de Agosto Angola Phiri kafunga, leo Phiri kafunga tena. Tumzungumzie nini kwa Phiri? Kumlinganisha Phiri na mchezaji yoyote Tanzania ni dhambi mzee.
Haiwezekani.
Ni dhambi kubwa sana. Yaani Phiri ni mchezaji wa level ya pekee kabisa. Ni mchezaji wa level ambaye anakwenda kucheza hata katika ligi ya UEFA.
Yeah.
Yes.
Hivi Bigi, tukiachana na ushabiki, ukiangalia Yanga pale katika Aziz Ki na Faisal Salum, wewe unahisi pale nani wa kukaa benchi ukiacha ushabiki wa Simba?
Yeah. Yeah. Hao wote wawili. Kukaa benchi kwenye timu gani?
Timu yao yenyewe.
Amia inihusu babu, mimi nawasubiri tarehe 23, mimi naambia Yanga wa nini babu? Mimi nanihusu nini? Mimi hata mechi yao leo siangalii. Mimi nawasubiri tarehe 23 kwamba waje anakuja kuwashona. Sisi wote tulipiga mazoezi kuelekea tarehe 23. Mechi tulimaliza tangia Angola. Tuliwafunga 3-1, tumekuja kuweka misuli sawa. Tarehe 23 mimi mechi yao leo siangalii. Watavyopata matokeo watajua wenyewe, ila tarehe 23 tunawasubiri hapa tuje kuwashona, tukae kileleni zaidi.
Tuma salamu kwa Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda.
Faza babangu kabisa. Yaani babangu namwambia vipi? Kwamba babangu naamini mwaka huu anakwenda kunipa kombe la klabu bingwa Afrika, kombe la NBC kashapiga tiki. Mimi niwaambie kwamba alikuwa Wapi mzee wangu, tunateseka sisi kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa makubwa anayofanya ndani ya Simba. Father Juma Ramadhani Mgunda, salute sana kwake, salute sana kwake.
Bana
Asante sana.
mzee, inakuwaje?
Sisi ndio tutabakia katika mashindano hayo, waliobakia wote watatoka.
Unatuahidi nini katika hatua ya makundi?
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi wote kwenye makundi. Mwana bwana, tutajipanga vizuri na tutapanda mpaka nusu fainali mpaka fainali.
Wewe unaiona Simba kuwa imara zaidi?
Simba iko vizuri sana tena tena sana. Muchacha baba lao, Simba baba lao.
Shukrani.
Natosha bwana.
Unatumiaje salamu Young Africans ambao naona wakiishi taifa leo usiku?
Mimi natakia kila la heri, lakini wao hawawezi kutoka kule. Umeona bwana, mashindano haya tunabakia sisi wenyewe Simba Sports Club.
Ndio.
Sisi ndio tunaweza mashindano ya kimataifa. Hakuna timu yote ingine inaiweza.
Nimeona umeshangilia sana goli lile lilipopatikana.
Sana tena sana. Tena hapa nilipo mna furaha ile mbaya. Muchacha baba lao.
Mzee Buchachu, unaombeaje dua wakati mechi hiyo ulikuja kwa support hapa kwa Mkapa?
Sina kuza support, lakini hakuweza kufanya vizuri wao wenyewe. Umeona bwana? Baadaye wakanigeuka sana, nimekuja mimi kuwashangilia, mnaambia bye bye. Hii haya mashindano tunaweza sisi. Mwakani waje wao kuchukua mbinu kwa sisi. Waje kuchukua mbinu tutawaonesha. Kwa mbinu wenyewe zilipo. Sawa?
Kuna muda Chama alipigiwa pasi lakini ile pasi haikuenda.
Mimi nishakwambieni mwaka huu mwaka wa pili.
Na hisia gani?
Huo sio mwaka wa Mayele, huu mwaka wa pili. Umeona bwana? Umeona mwenyewe anafunga goli hapa, apiga saluti namna hii. Umeona bwana? Kalas tumemaliza. Kama kindi tunasema hii. Kushna hii.
Kihindi
Kindi kushna maka mkusha.
Kushne.
Kushna hii.